Yanawezekana alipo Roho, yanawezekana. Inua mikono yako. Yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana.
Nyosha mkono juu mbele za Bwana. Sema, ee Mungu Baba, nakuja mbele zako. Toa sauti kabisa, ee Mungu Baba, nakuja mbele zako. Nasema asante kwa ajili ya neno la leo. Yamkini ee Bwana, majina yangu imekamatwa katika makaburi, njia panda, kwenye malango, kwenye mipaka, nikajikuta ee Bwana, kuna urithi ambaye hatuna, kuna urithi mzuri umetupa, lakini nikajikuta ee Bwana, huwa nakataa kila kitu. Naomba unisamehe. Yamkini ee Bwana, nimeona nimezaliwa katika uovu tupu, kumbe ee Bwana, kuna baraka umeweka kwetu ambayo ee Bwana adui alifukia kwa siri, alipofukia tukajikuta kuna mahali hatuendi kiroho, kiuchumi, kimahusiano na kimwili. Ee Bwana, nimekuja kwako leo, naomba hati zote ya mashitaka tulizo nazo kupitia madhabahu yoyote iliyotupiga upofu tusielewe nyakati na majira, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie, hiyo madhabahu iniachie kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila aina ya mwinuko ya uchawi uliokaa kwenye familia kupitia mababa na mabibi, leo nafuta huo uchawi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sheria yote ambayo maadui wanatumia kwa ajili yangu, hiyo sheria leo naomba ifutike, naomba ifutike, naomba ifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nadai urithi wetu kama alivyodai Isaka, nadai urithi wangu uliofukiwa kama alivyodai Isaka, nadai urithi wa familia wa kwetu kama alivyodai Isaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda sasa popote ambapo mara nyingi naota katika ulimwengu wa roho, naenda sasa kwa imani kudai urithi wa familia mahali pale, mahali pale, mahali pale, mahali pale, mahali pale. Twende kwa Imani pale unakoota mara nyingi sana, ambayo lazima wote mara moja kwa mwaka au mara mbili au mara tatu, lazima wote, kila mwaka lazima wote. Nenda pale kwa imani, nenda pale kwa imani, nenda pale kwa imani, nenda pale kwa imani, karobo saka, nenda pale kwa imani. Urithi wako, urithi wako, urithi wako, urithi wako, hatima yako, hatima familia, hatima familia, hatima familia, hatima kwenu, hatima familia, kokote ambako imekamatwa, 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 nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, hiyo madhabahu iachie, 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 hiyo madhabahu iachie. Enda kuomba, enda kuomba, hiyo madhabahu iachie urithi wako, enda kuomba, enda kuomba. Kuna mtu ameondoka mpaka umeenda. Nenda kwa imani sasa, nenda kwa imani sasa. Kama ni korongoni, nenda kwa eneo korongo. Kama ni mahali ambapo ulikuwa umesoma zamani, nenda kwa imani. Taja tu pale, taja tu pale, lazima wote pale. Nenda kuomba. Ipo sakaraba senda. Ndio, mahali ulipokulia, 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 ulipokulia. Awasha moto, hiyo madhabahu iachie, hiyo madhabahu iachie. Kama ni kaburi, iachie hiyo hatima kwenu, hiyo kaburi iachie, hiyo kaburi iachie, hiyo kaburi iachie, hiyo mifupa iachie. Kama mifupa ya Elisha ilipoachilia upako mtu akafuka, leo naachilia hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyokaa ndani ya mtu, iachie, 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 iachie. Enda kuomba, enda kuomba, urithi wa kweli unarejea mpaka umeomba, mpaka umeomba, ndipo korobosai. Mina moyo wako, enda kwa imani, kwa imani, enda pale kwa imani, katika jina la Yesu. Yes, yes. Yuko mtu bado hajaomba, bado hajaomba, bado hajaomba. Yes, ndio hatima yako, hatima kwenu, hatima kwenu, hatima kwenu. Anamekamata, anamekamata. Wakati ulipo, naamuru nje, naamuru nje, naamuru nje, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, washa moto, washa moto. Hatima nje, hatima nje, hatima nje, hatima nje, hatima nje, hatima nje, hatima nje. Yoyote aliyekamata, yoyote aliyeshikilia, leo anaachia, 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 anaachia. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, usazimika. Moto, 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 moto. Hatima yako, hatima yako inaachiwa, hatima kwenu inaachiwa, inaachiwa na wachawi na walozi wanaachia hatima kwenu, nawasha moto, wanaachia katika jina la Yesu. Yes. Nyosha mkono jamaa, kuanzia leo na hatima ya kwetu, hatima ya familia, hatima yangu ambaye mimi ndio msimamizi mkuu katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, kuna nguvu inapita kwako. Yoyote aliyedai hatima yao kokote ilipo sasa, naomba itake kuja sasa. Naamuru kaskazi toa, kusijizuie kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndio watoto wako walioshikiliwa na wachawi leo wanaachiliwa. Watoto wako walioshikiliwa kwenye makaburi leo wanaachiliwa. Uzao wako waliokamatwa kihalali leo wanaachiliwa. Waliokamatwa kwa sadaka leo wanaachiliwa. Waliokamatwa kwa uzembe ambaye ulikuwa hujui leo wanaachiliwa. Hatima yako, nyota zote zinarudi leo. Ndio nimewasha moto usiozimika. Sante, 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 sante. Yuko mtu anaachiwa sasa, yuko mtu anaachiwa sasa, yuko mtu anaachiwa sasa. Sante, yuko mtu anaachiwa. Nimewasha moto usiozimika. Ndio unaachiwa, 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 unaachiwa. Hatima yako inaachiwa, hatima ya familia inaachiwa kwa ajili yako, watoto wako inaachiwa. Natuma moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika. Fire! Uliposema ndio, ndio. Mahali popote uliposhikiliwa, mahali popote uliposhikiliwa, nimewasha moto, nimewasha moto, nimewasha moto, nimewasha moto usiozimika, nimewasha moto usiozimika, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, inawaka, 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 moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, inawaka, ndio, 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 wanaachia, wanaachia leo, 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 popote walipokushikilia leo, naamuru uachiliwe, uachiliwe kwa jina la Yesu. Yuko mtu anaachiwa, yuko mtu anaachiwa, yuko mtu anaachiwa, yuko mtu anaachiwa. Nasikia taa inawaka, nasikia taa inawaka, taa yako inawaka, taa yako inawaka, hiyo taa inawaka. Taa inawaka, taa inawaka, hiyo inawaka, hiyo inawaka, hiyo inawaka, hiyo inawaka. Adui zako wanaanguka, Kwako. Operation, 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 operation. Madhabahu inavunjika, madhabahu inavunjika leo. Karubushiki. Asante, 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 asante. Yuko mtu anachua, yuko mtu anachua, yuko mtu anachua. Sasa angalia, kuna kitu kinapita kwako kama umeme, kama utasikia moto unapita kwako, moto ipite, moto ipite, moto ipite, moto ipite. Operation, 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 operation. Yuko mtu anachua sasa, familia inachua, familia inachua. Piao! Asante katika jina la Yesu. Yes. Yes, kuna mtu anasikia moto unapita kila mahali, au unasikia hofu. Hebu sogea mara moja kama unasikia hofu, unasikia moto kama hofu, nasikia hofu, nasikia hofu, nasikia manake wanakuambia ukidai hii hatima unakufa. Ndio, ndio. Leo nakwenda kudai. Nakwenda kudai leo. Nakwenda kudai leo. Hatima yako leo nikasema kwenda kudai leo. Aliyeshikiliwa na kaka wa familia. Na kaka wa familia. Na kaka wa familia ambao umeinua ni wa ukoo tu. Yes. Mada yote mnayomdai Dorcas na binti wako wa kwanza ambayo alipotolewa kuna kitu akipiti kwenye familia tena. Naamuru nyota Lili rudi. Yes, ingie kwa wenyewe, ifanye kazi kwa wenyewe. Dorcas, sasa na kuamuru pokea hatima yako na binti wako wa kwanza ambaye inabeba nyota zote. Ndio nyota yako Joyce, nyota yako kama mzaliwa wa kwanza, naamuru leo upokee haki ya mzaliwa wa kwanza. Kama yuko aliyeshikilia kwenye familia, achia leo. Pokea haki ya mzaliwa wa kwanza na cheo kwa jina la Yesu. Yesu ni mtu mkubwa, hatima yako inarudi, hatima yako inarudi, hatima yako inarudi, hatima yako inarudi kwa jina la Yesu. Una mzigo na familia, nyota yako irudi sasa. Pia ya nyota yako, hatima yako inarudi. Haya, manyango anaachia, manyango anaachia, manyango anaachia, moto penyeza batata, kimbia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake. Yesu yuko mchana, ameshikilia nyota yako mama, yuko mchana ameshikilia nyota yako. Watoto wako wameshikiliwa, watoto wako wameshikiliwa, hamna kitu, hamna kitu kabisa. Mnatembea gizani wote, mnatembea gizani wote, hamna kitu mwenye kitu, mwenye kitu kwenye familia, wameshikilia maisha yenu yote. Ndugu zako wote wako chini ya mandaki, ndugu zako wote wako chini, hakuna mwenye maana hata mmoja. Leo nakamata hatima yenu kupitia wewe, komboa hatima yako, ikomboa. Yesu, asante, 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 asante. Chia nguvu za giza iliyokaa juu yako, ambayo hawataki umiliki ndoa, hawataki umiliki ndoa, hawataki umiliki ndoa. Na dai leo maisha yako ndoa. Wewe sio hukutakiwa kuishi maisha ambayo wanataka wao, unaishi maisha ambayo Mungu anataka. Wanasema huyu ameingia kwenye ndoa na sheria haitaki, hata kama sheria haitaki, lakini umeingia sasa, umeingia sasa kama sheria haitaki. Ndio maana wachawi wanatumia sheria kukuua. Na washa moto kasia, washa moto, lazima ataishi kwenye ndoa, ataishi kwenye ndoa, ataishi kwenye ndoa. Si mwanamke anayechukisha, lazima ataishi kwenye ndoa. Moja, mbili, tatu, ya, pia, kimbia, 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 achia hatima yake, ya wachawi mnaofuatilia muue, hawezi kumuua huyu, hawezi kumuua huyu. Hiyo nyota mliopeleka kwa mganga, leta kupitia kule kwao, kupitia kule kwao, kupitia kule kwao, kupitia mama yake, kupitia mama yake, unafunga. Leta maisha asia, maisha asia, leta maisha asia, leta maisha asia, na amiliki ndoa, na amiliki ndoa, amiliki ndoa. Atamiliki ndoa, atamiliki ndoa, atamiliki ndoa, atamiliki ndoa, nimesema atamiliki ndoa, atamiliki ndoa, atamiliki ndoa. Gladi atamiliki elimu katika jina la Yesu, atamiliki elimu, atamiliki elimu, atamiliki elimu, ripo saka, atamiliki ndoa, atamiliki ndoa, atamiliki ndoa, ripo saka, atamiliki hatima, atamiliki hatima ya familia, hatima ya familia, atabeba hatima ya familia, ripo saka rabashenda. Ndio, ndio, Gema atamiliki, atamiliki elimu, na kwa msala wa kwanza, ripo saka, kusema haitamtumia tena, haitamtumia tena. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, hatima ya kweli inarudi, na rejea, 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 rejea. Wachawi waliokamata maisha yako leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia. Nawasha moto, nawasha moto, wasiozimika. Fia! Fia! Asante. Unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Kama unasikia hofu, kama unasikia hofu maanake hataki udai, hataki udai haki yako, hataki udai haki yako. Kama unasikia hofu bado, kama unasikia hofu bado, kama hata kifua chako hataki udai haki yako. Usikae hapo, usikae, maana hawataki udai, hawataki udai haki zako, hawataki udai. Ndio maana hofu unasikia, unasikia hofu, maana yake yuko mtu amekuhifadhi, yuko mtu amekuhifadhi kwenye mahali. Yes, yes, Ulida, wewe ni mtu mkubwa na upokee ukubwa wako sasa, na familia yako imiliki nyota yako. Ripo saka, hawatamiliki machawi, hawatamiliki machawi, hawatamiliki machawi, hawatamiliki machawi. Yes ndio, na kutabiria leo. Yes ndio, watoto wako watamiliki malango ya adui. Yes ndio, Salome utamiliki na watoto wako, utamiliki na watoto wako. Ndio, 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 Rosi utang'aa, utang'aa na uzao wako na mtoto naye Oh, na watoto wako watamiliki malango ya adui. Na kutabiria Rozi, ung'ae tena, ung'ae tena na watoto wako, na watoto wako, na watoto wako. Ndio, na kutabiria ung'ae, na kutabiria ung'ae na watoto wako, na kutabiria ung'ae. Hawajua Yesu ndio nafsi yako hivi sasa inaachiwa roho ya mateso na kunguru. Oh, na mateso ya moyo haitakaa juu yako tena hivi. Pokea nguvu ya Mungu ndani yako. Haya, pokea nguvu, pokea nguvu ya Mungu. Haya, pokea, pokea nguvu ya umiliki, pokea nguvu ya umiliki sana milele. Na wasata mjini, na wasata malangoni. Kokote ulikoshiriwa, unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Hofu yako leo inabebwa. Adasa, pokea nguvu, pokea nguvu ya kushinda. Jaribu ulionalo, jaribu ulionalo. Ushinde sasa, ushinde sasa. Majaribu ulionalo kwa jina la Yesu. Na wasata, na wasata, na wasata yako, na wasata yako. Nyota yako inawaka, nyota yako inawaka, nyota yako inawaka, nyota yako inawaka, nyota yako inawaka. Na kutabiria leo, na kutabiria nyota yako inawaka, nyota yako inawaka. Hawatakuibia tena, hawatakuibia tena. Popote wako waliokuibia leo mwisho, leo mwisho. Natabiri juu yako, ung'ae tena, ung'ae tena, ung'ae tena, ung'ae tena, ung'ae tena. Hatima yako, hatima ya familia inarejea, inarejea kwa jina la Yesu. Sema inarejea, inarejea. Hawatatumia tena, hawatatumia tena, hawatatumia tena, hawatatumia tena. Yes, njoo Brenda, njoo Brenda. Ni kaburi la babako. Ule wako. Yes, yes, naonyesha dhahabu, naonyesha dhahabu yako. Dhahabu, dhahabu, dhahabu. Yes, kuna kitu ambacho babako amekufa nacho. Dhahabu, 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 dhahabu. Yes, wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa Brenda. Nadai leo dhahabu yako. Nadai dhahabu yako leo Brenda. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe sio mtu wa kukaa nyumbani. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa. Pokea urithi wa babako. Kaburi la babako liteme urithi wako. Wewe ni mzaliwa wako wa kwanza kwa upande wa mama yako. Hata kama una ndugu zako wa kiume, lakini wewe ndio urithi kwa upande wa mama yako. Leo nakudai, nadai haki zako, urithi kwa upande wa mama yako. Pokea, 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 pokea. Haya, unapokea urithi wako. Mateso yako yanakoma leo. Ndio. Pokea, pokea, pokea urithi wa babako. Pokea hiyo dhahabu inatoka sasa, hiyo kaburi inatema, tema, tema, tema. Kama kuna ndugu zako ameshikilia, leo nadai huyu naye ni mzaliwa wa kwanza upande wako. Nadai haki yake, nadai haki zake, nadai haki zake. Na apokee, na apokee, na apokee, na apokee haki ya mzaliwa wa kwanza upande wa mama yake. Natamka leo kwa jina la Yesu, ung'ae tena, ung'ae tena. Natabiri juu yako, ung'ae tena, natabiri juu yako, ung'ae tena, natabiri juu yako, ung'ae tena. Hatima yako itokee na watoto wako. Natabiri juu yako, ung'ae tena, ung'ae tena, ung'ae tena, ung'ae tena, 100% kwa jina la Yesu. Sema hatima yangu inarudi na watoto wangu, nitamiliki, nitatawala. Pigia Yesu makofi kama nani? Kuna mtu alikuwa anaona giza, alikuwa anaona giza. Na kuna mtu juzi alikuwa anaona kizunguzungu kama anataka kuanguka vile. Nyosha mkono juu. Alitoka juzi kuna nasikia mazunguzungu. Kuna siku yani naona kama unaanguka anguka. Nyosha mkono juu. Yesu, kuna vita ambayo ulikuwa nayo. Njoo hapa, njoo hapa. Nimekuona kwa amekuchimbia kaburi. Amekuchimbia kaburi. Kuchimbia kaburi. Sasa Yesu, yule kahaba amechimba kaburi, amesema lazima ufe ndiye apate amani. Lakini wewe umetoka, sio umemwogopa, umetoka tu kwa sababu unapisha ghadhabu ili Mungu akutembelee. Na dai maisha ya Happy sasa, kaburi aliyochimbiwa adui akaingie ndani. Nafsi ya Happy, rudi. Rudi Happy, rudi Happy, rudi Happy, rudi, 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 rudi. Rudi. Kaa wepo, kaa wepo, kaa wepo, kaa wepo. Kaa kwenye wepo. Rudi, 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 rudi. Kaa, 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 kaa. Maisha yako dai, maisha yako nadai. Uishi, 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 uishi. Na kuna mtu mwingine alisikia kizunguzungu. Sasa naita nguvu zangu, kaburi alilokuchimbia, wanaingia wao. Wanaingia wao. Wanaingia wao. Wanaingia wao, wanaingia wao, wanaingia wao, wanaingia wao, wanaingia wao, kaburi walokuchimbia, wanaingia wao, waliochimbia watoto wako, wanaingia wao, waliochimbia ndoa yako, wanaingia wao. Yesu ndio, pokea nguvu. Hiyo nguvu inapita kwako, hiyo pressure. Wanaingia hiyo kaburi wao, wanaingia asubuhi, wanaingia mchana. Natabiri juu yako kung'aa, natabiri juu yako kung'aa. Nyota ya biashara ing'ae, nyota ya biashara ing'ae, nyota ya biashara ing'ae. Pokea hatima nzuri. Kama familia ina nyota ya biashara, wewe pokea nyota ya biashara. Kama familia ina nyota ya elimu, watoto wako wapokee elimu kwa jina la Yesu. Kama ana nyota ya kilimo, pokea kibali ya kulima na ukilima usiharibu kwa jina la Yesu. Kama ana nyota ya kutawala na kumiliki, pokea kazi kubwa ya kumiliki na kutawala. Wao wasimamishe. Kama ana nyota ya kuwa viongozi, pokea nyota ya viongozi kwa jina la Yesu. Mwaka huu ung'are, familia yako ing'are kwa jina la Yesu. Urithi mzuri, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Wewe ni barikiwa kuanzia leo. Nimetabiri juu yako, nimetabiri juu ya watoto wako, nimetabiri juu ya kazi yako, nimetabiri juu ya maono yako. Ung'ae tena, uende viwango vingine, kazi yako na biashara yako iende viwango vingine. Urithi ambao umepokea leo, Ibilisi asikuibie tena. Natabiri juu yako kung'aa, uende viwango Wengine kwa jina la Yesu, hatua zako imarisha na Bwana, kila mara nakwenda ung'ae tena kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Sema nang'aa tena, sema nang'aa tena, sema nang'aa tena, sema nang'aa tena kuliko maadui zangu, kuliko maadui zangu. Wangapi watang'aa kuliko maadui zao? Kabisa, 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 kabisa. Yes. Ule kijana wako wa pili nimeendelea kumkomboa. Alikuwa kwa mwanamke mmoja lakini ameachiwa. Sema amen. Kazi ya huyu mama tu mama. Kijana wako wa pili alikuwa na vita sana. Sasa nimeendelea kumkomboa, sawa? Sasa njoo Jumamosi kuna kitu nitakwambia, sawa? Amen. Wangapi wamepokea nguvu mpya juu yao? Wangapi kuna kitu kipya kimepokelewa ndani yao? Nimepiga mkono wako muhuri. Ulichokipokea adui asikimeze tena. Asikimeze tena. Urithi mzuri nenda kadai leo. Amen. Wangapi wanajua tuna mkesha Ijumaa? Mkesha mkubwa wenye nguvu ya Mungu. Amen. Huo mkesha ni ya maajabu. Ni ya kudai haki zako. Usiache mkesha. Ni ya muhimu sana. Mwezi wa tatu ni mwezi wa madai. Mwezi wa tatu ni mwezi wa upinzani. Ukichezea mwezi wa tatu unacheza na mwaka mzima. Usilale. Siku utapokea mamlaka ya ajabu sana. Na kuna mapepo ambayo atapita kwako mwaka mzima. Sema amina. Kwa hiyo tunavamika usiku wa manane. Sema amen. Usiku wa manane tunaenda. Kwa sababu nilikwambia huwezi kuomba nyumbani na nitakupa siri katika ulimwengu wa roho. Sema nakataa kulala Ijumaa. Yaani sema nakataa kulala Ijumaa. Sema nakataa kulala Ijumaa. Amen. Na Jumapili tunafanya ukombozi wa hatima ya mtu. Ndio eh? Na ndio sadaka maalum ya mbegu. Toa tu mbegu, hata kama umeshatoa, wewe toa tu mbegu. Andaa tusema mbegu yangu ni hii. Nataka Mungu nikuone mwaka huu. Kwa level aje. Wewe toa tu mbegu yako jinsi Roho atakavyokuongoza. Amen. Na Mungu akupe neema. Hapana haba. Hapana kwa ukarimu. Ukarimu maana yake ni upendo, si ndio eh? Pana kwa upendo. Na Mungu akupe upendo. Sema amen. Kamata kichwa chako. Yes. Funika macho. Nguvu ya Mungu iko juu yako.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa amani, tunasema asante kwa muda huu Mungu ambao tumekwenda kumaliza maombi yetu ya siku ya Jumatano. Tunakushukuru Baba kwa kutupa nabii Baba ambaye anatufundisha mambo ya rohoni ambayo hatuyajui sisi kama sisi, lakini Mungu umekuwa pamoja naye kwa ajili ya mafundisho na kwa ajili ya kila mmoja kujua hatima ya maisha yake. Tunakurudishia sifa na utukufu.